Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ostaz Juma na Musoma, huyu ni naweza kusema kwamba ni mdau wa muziki wa kizazi kipya, enzi na enzi. Kipindi kile tunaona muziki kwa bado hujakuwa kama sasa hivi. Sasa tunaona baada ya Harmonize, kwa sababu tunajua Ostaz Juma na Musoma ni supporter mkubwa sana wa Harmonize, lakini pia ameonekana kumponda sana Diamond. Siku za hivi karibuni ameonekana kumponda Zuchu, lakini kwa maoni yake yeye anasema kwamba Kidedea ndio ngoma kali anayoikubali. Sasa kwa upande wa Ostaz Juma na Musoma nikajaribu kumfuatilia vizuri kupitia ukurasa wake wa Instagram kuona ameandikaje kuhusiana na ngoma mpya ya Harmonize, na kwa namna moja ama nyingine Ostaz Juma na Musoma aliposti kipande cha Harmonize na kuandika kwamba huyo ndio konde wa kuita Harmonize, mwanamuziki namba moja East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Namba nirudie tena. Aliandika hivi: huyu ndio konde wa kuitwa Harmonize, mwanamuziki namba moja Afrika Mashariki na Afrika. Yaani ukimtoa Burna Boy, Afrika hapa hakuna msanii ambaye ni mkubwa sasa hivi kama Burna Boy. Of course tunaona Ayra Starr anakuja kwa speed sana, lakini Burna Boy still ni giant also bana. Sasa baada ya kuongea hivyo Ostaz Juma na Musoma akasindikiza na video. Sasa ilikuwa ni official dance challenge ya Harmonize, ambapo tunaona ilikuwa ni challenge ambayo Harmonize alianzisha kwa namna moja ama nyingine, ilikuwa official dance video. Sasa baada ya kuandika hivyo, na kama nimeshakwambia hapo awali kwamba mdau huyu wa muziki alikuwa anawaponda sana Diamond, Zuchu kipindi cha nyuma, au sio bana, na alikuwa anaonekana kabisa kwamba anawaponda na mashabiki wakawa wanamjia juu. Sasa nakusomea maoni ya mashabiki ambao baada ya kauli yake kusema kwamba yani ukimtoa Burna Boy alafu anayefuatia ni nani? Ni Harmonize. Haya, mmoja kaandika kwamba unahisi inawezekana kirahisi rahisi hivyo. Mwingine akaandika kwamba kibonge hamo, na kwa sababu hii video tunaona Harmonize alikuwa amepondwa sana kuhusiana na muonekano wake wa kuwa kibonge na tunaona alikuwa anaonekana na bonge la tumbo kitu ambacho tunasema kwamba afanye mazoezi na vitu. Of course video nishaiweka hapa na nashukuru walio support kwa kuitazama. Na mwingine akaja hapa akaandika aibu naona mimi hamna nyimbo humu, akiandika kwamba hamna nyimbo hapa, au sio bwana? Inaonekana nyimbo ya makelele. Of course hii ni aina mpya ya muziki, yani aina mpya ya muziki. Unaweza ukasema hamna nyimbo, lakini ukitazama vizuri dunia, fuatilia dunia, fuatilia Amanda, unaweza kuona kama kuna maneno fulani ambayo haeleweki, lakini ndio aina ya muziki wa sasa hivi wa kizazi kipya, au sio bana? Kwa hiyo ndio hivyo. Mmoja akaandika kulikuwa na umuhimu gani wa kumziba dansa namba 5, umeshindwa hata kumziba namba 4. Pale Harmonize alipokuwa anacheza alikuwa amemziba dansa mmoja ambaye alikuwa anakatika mbele ya kamera na kusema kwamba kulikuwa kuna haja gani ya kumziba. Of course watu wanataka kuona anapocheza. Hii ngoma akaimba kama Rema. Na unajua ni ubunifu, wala hajaimba kama Rema. Idea zinaweza zikafanana. Na hajaimba kama Rema. Rema aliimba vingine na yeye aliimba vingine. Hapa naomba nimtetee msanii kwa sababu Rema aliimba kelebu kelebu, yeye aliimba bigili bigili. Kwa hiyo Rema aliweka kionjo cha kelebu kelebu kelebu. Harmonize akaweka kionjo cha bigili bigili. Kwa hiyo unaona ni vitu viwili tofauti. Idea ni idea moja, lakini ndio muziki unavyotaka. Kuna wakati inabidi sasa uweke aina yako ya style ambayo kwa namna moja ama nyingine itasaidia au sio bana, itasaidia muziki wako kuwa fresh. Mmoja kaandika hii ngoma akaimba kwa hapa tuna safari ndefu ya kufika huko tunakokutaka. Akisema kwa hapa tuna safari ndefu sana huko tunakokutaka. Kuna namna moja ama nyingine inaonekana bado sana. Mmoja sema tumbo la anguka my gosh, ameona amekaa vibaya kweli kabisa, kuishiwa huku hamu, kuishiwa huku. Mmoja sema digiri kumekucha. Kwa hiyo kuna moja ama nyingine tunaona Ostaz Juma na Musoma ameonekana kusema kabisa kwamba Harmonize kuna moja ama nyingine, yeye ni msanii mkubwa. Sasa tunakuja kwenye hoja sasa ya nausu bwana, kwa tunakuja sasa kwenye kauli ya Ostaz Juma kuhusiana na akitokea BURNA BOY alafu ndio anafuata yeye. Iko hivi, wakati harmonize anaanza mziki, anaanza karia yake ya mziki, au sio bana, aliwahi kufanya kazi na BURNA BOY, na kipindi kile walifanya ngoma ya Kainama. Ngoma ya Kainama ilikuwa ni idea ya harmonize na alimshirikisha BURNA BOY. Alipomshirikisha BURNA BOY, inaonekana BURNA BOY akakubali, na tunaona harmonize akasema isiwe kesi basi tumuingize na Diamond humo ndani ili mambo yaende vizuri, au sio bana, kutokana na heshima kubwa alionayo Diamond. Sasa kwa upande mwingine, aina ya muziki anayofanya BURNA BOY na harmonize kwa mbali ni kama vinapishana kidogo, lakini kwa ukubwa kwa sasa hivi harmonize kuna kipindi alikuwa anafanya collab na wasanii wa kimataifa, fanya kazi na Yemi Alade, amefanya kazi na Kenya, au sio bana, amefanya kazi na South, lakini pia tena amefanya kazi na Diamond. Kwa hiyo harmonize ana connection kubwa sana kimataifa na amefanya kazi na wasanii wakubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaona aliyekuwa ameanza naye kipindi kile mziki, hapa nazungumzia BURNA BOY, ni kwamba amempita mbali sana harmonize. Lakini sasa kwa nini Ostaz Juma anasema Afrika Mashariki na Afrika bana BURNA BOY? Maanake ni kwamba hiki ni kipaji ambacho kama kingewekewa management ama promo ya kutosha kipindi kile wakati anajianza na mpaka akapata jina kubwa na kufanya kazi na BURNA BOY, ilikuwa inamsaidia harmonize kufika mbali na pengine angeweza kuchukua matuzo makubwa. Sasa kilichotokea ni kwamba Diamond alikuwa yuko juu kwa harmonize na alikuwa na connection kubwa sana. Sasa kwa namna moja ama nyingine tunaona pengine kauli ya Ostaz Juma inaonekana iliwakera sana mashabiki wa WCB Wasafi kutokana wenyewe ndio waliomuinua na pia kumfikisha hapo alipo. Lakini ukitazama vizuri harmonize ashafanya show peke yake Ulaya, tunaona Marekani pia ashafanya shows, na tunaona alifanya show baada ya kutoa ngoma ya Single Again. Mmoja ya ngoma ambazo harmonize ziliwahi kumpa heshima kubwa sana Afrika ni Single Again. Kwa hiyo Single Again akafanya collab na Ruger. Ruger nadhani mnamfahamu. Ruger ni msanii mkubwa sana Afrika na duniani, ameshafanya kazi na harmonize na ni collab ambayo iliweza kumsaidia harmonize kufika mbali, au sio bana? Sasa baada ya pale tukaona ndo tena basi tena hakuna hit song kama ya Single Again. Kwa hiyo inatafutwa hit song kama ya Single Again ambayo itamsaidia harmonize kufika mbali. Sasa hii Kidedea imeanza kama utani na hata Single Again ilianza kama utani, lakini kama kadri siku zidi kwenda watu wanazidi kuielewa. Kwa hiyo inawezekana siku inazidi kwenda harmonize anaweza akapata hata collab kubwa hata kuweza kufanya kazi na msanii mkubwa. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.